Kwanza, number one, wafanye ibada, wamwamini Mungu. Number two, kujituma. Si umeelewa? Number two, kujituma. Na number three, wasitumie miili yao vibaya kwa upande wa wanawake.
Wasitumie miili yao vibaya.
Ya, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaamini kwamba yani hawajiamini. Number one, Mungu. Namba mbili, kujituma hiyo. Namba tatu, kwamba wajiamini. So it means kuna mwingine ako na talanta au ako na iko kitu lakini ajiamini. Anauamini kwamba mwili wake ndio unaweza kumfikisha pale barani, au anaamini kwamba nguvu za babu ndio zitamfikisha pale. So it means lazima ufeli. Yes.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao katika maisha kuna mtu labda ashakuambia kwamba ukitaka ili ufanikiwe lazima wewe na mimi. Ushawahi kukutana na hiyo challenge?
Kwamba
Ukitaka kufanikiwa Dokii, mpaka nikushike mkono ufanikiwe hapo ulipo ili uwe mkubwa, tembea na mimi. Ushawahi kupitia changamoto hiyo?
kuna sehemu moja tu iliwahi kunikutaga, yeah.
Ilikuwa sehemu ipi hiyo?
No, katika tu upande wa media. Lakini sehemu nyingine ila kwa sababu in those days ilikuwa mtu mpaka utoke kisanii wewe ni msanii kweli. Yaani sio kubabaisha babaisha kubeba bebwa tu. Ya, kwa hiyo kitu kama hicho ilikuwa tu sehemu moja. No, na ilikuwa pia sehemu nyingine nilikuwa nikifanya business, kwenye business nilikumbana na hiyo kitu.
Miongoni mwa vitu ambao
Kulikuwa kuna conductor, nilikuwa nikifanya business kutoka Nairobi, naleta hapa Tanzania vitu, mambo ya cosmetics. Sasa ilikuwa kuna konda ndo ambaye anatuvisha pale mizigo boda. Sasa ndakuta sometimes okay, nishai kufanya biashara ambazo zilikuwa kidogo, yani unataka kulipa kodi pale, kuna njia fulani hivi unafanya fanya ili uvuke pale boda. Kama wafanya biashara wa boda by then wako wananielewa nini nafanya. Yeah, kwa hiyo nilishawahi kufanya hicho kitu, tulikuwa tunafanyaga sometimes tunavuka sasa nikafanya hiko kitu. Sasa yeye kwa sababu nilimkataa. Na siku hiyo aliniambia unanikataa, tukifika boda nitakuonyesha. Sababu sana najua pale boda mimi kuna michezo fulani na biashara zangu huwa nafanyaga ili nisilipe zile pesa yote ya serikali. Kwa hiyo akaenda akanikamatisha. Na ukiangalia katika ile wafanya biashara wa kitambo hiyo walikuwa wote ni wakubwa, mimi peke yangu ni mdogo. Kwa hiyo akawacha wale wakubwa walionzidi umri, walionzidi capital, akanikamatisha mimi tu peke yangu ndio nilikamatwa. I guess kwa hiyo kitu kama hicho.
Pole sana, pole sana. Dokii ni mtu karibu kabisa na Rich Mavoko. Niko right?
Yes.
Alright. Mavoko kaja na ngoma ya mapenzi, lakini pia alikaa South Africa kwa kipindi kwa album. Lakini watu wanajaji kwamba Rich Mavoko ule ukubwa kama unashuka Dokii, kitu gani ambacho kinamdrop Rich Mavoko kimuziki?
You know, huwezi kumzuia mtu asiseme. Hata wewe siwezi kukuzuia usiseme. Hata hao waliokuwa wakubwa wanaoita sasa hivi, na pia vile kuna watu wengine wanawadisi. Sasa hii ni mfumo wa life. It's lifestyle. Kwa sababu hawezi kuwa Rich Mavoko, lazima watu wazungumze. Hawezi kuwa Rich Mavoko, lazima watu wengine wamsifie. Hata Bwana Yesu alivyokuja alikuwa anasifiwa na alikuwa pia watu wanamuignore. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwenye maisha, kwa sababu siwezi kubadilisha ufahamu wako wewe au na ufahamu wangu wa mimi au mtu mwingine. Kila mtu ana mtazamo wake. Wewe unaweza ukaona hivyo, lakini kama pale Mwijaku anakuambia Rich Mavoko amerudi. Sasa umeona? Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo mimi nakaribisha mitazamo yote, let them talk, kwa sababu ukiona mtu unazungumziwa una kitu. If you've got nothing, people they can't talk about you. Yeah, so you should know you are so someone special. So he's so someone special, so that's why people are talking different things about him. Yes.
Okay. So nice. Utaratibu wa Rich Mavoko kutoa ngoma kwani uko vipi Dokii?
Pardon?
Karibu wa Rich Mavoko kutoa ngoma zake ni taratibu yake iko vipi? Ni mtoko wa karibu, ni mtoko wa karibu.
Mi sio manager wake, mimi sio producer wake, mimi sio kila kitu chake. Yani siko kwenye management. Unaulizaje swala kama hilo? Yani right now uende ukamuulize Rich Mavoko kuhusu ubalozi wa Jatu na Dokii. You think ataweza kukujibu?
Na pengine sababu ni mtu wa karibu mnawasiliana.
I don't think so. Hiyo ni swali la kitoto sana.
Kuna pia kulikuwa kuna tetesi ambazo tulikuwa tunaziona back in the days kwamba huenda Dokii na watu wa Wasafi hawapo karibu, hawapo sawa kabisa, na vitu vilikuwa vingi mtandaoni. So nice, uzungumzie jambo, mko sawa?
No, kwa kweli tuko sawa, ni vile tofauti na vile watu wanatalk.
As kama leo nimeonyesha ile kwamba watu wanafikiria au watu hata kama wakikwazana wanafikiria kwamba kuna mabifu. Unajua watu wanatuzungumzia maisha yetu which they don't know. Na ndio maana kama nimeonyesha kabisa na ni ile nimefuta kabisa kwamba wajue Watanzania kwamba hatuna beef na Diamond Platnumz, na ndio maana hata leo nimefikia hatua kuweza kwenye lebo yao kuwanunulia hisa. Na watu mwingine anaweza kwambia, oh, anamtaja hapa anataka kufanya hivyo ili tu trend. Nimemnunulia hisa mdogo wangu, wadogo zangu, nimemnunulia hisa Mama Samia. Hapo kama ningemtaja tu Mama Samia trend tosha. Na nimewanunulia wao kutoa tofauti ya vile watu wanapozungumza. Na kingine nataka kuambia Watanzania, mtu anaweza kusema kwamba nimetaka kuwanunulia lebo Wasafi hisa ili nipate trend. If me I want to trend, I can. Sasa nikavua nguo barabarani hapo nita trend. Dunia nzima, yani dunia nzima. People are going to talk about me, about my shape, about my everything, si ndio? Lakini eti I don't think so kama eti nikimnunulia Diamond hisa labda natafuta kiki or what. Kiki ziko za aina nyingi mare. Mimi nikitaka kiki nitingise dunia, mimi naiweza kiki. But sijawahi kufanyaga kiki, nimekuwa kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo sawa watu wasahau hicho kitu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao believe katika kiki kabisa.
Me, I don't believe in kiki. Me, I believe in my hands, in my blessing from God. And that is all I can believe that. Yes.
Dokii sio mtu wa kuweka wazi mahusiano yake mara kwa mara, right?
Yeah, of course.
Kwa nini Dokii ni mtu ambaye maarufu? Kwa nini hapendi lifestyle? Athari gani pengine ambazo nafikiri ukiweka open sana mahusiano yako zitaharibu?
Sina mtu ndo maana.
Ile picha ya Mpoki ilikuwaje?
Tuachane na jamani, si ilikuja kujulikana kama tulifanya tangazo la Asas. Yeah, it wasn't real kwamba
Simu pia zilikuwa nyingi, watu walijua kwamba ni kweli mna.
yeah, of course, simu zilikuwa nyingi, simu zilikuwa nyingi sana. Kwa watu wa kawaida, mashabiki, wanafamilia, mawifi zangu kwa Mpoki, mwingine anambia, ha, yani wewe. Are you serious Dokii kweli? Yani tunakaga pale tunakunywa, kumbe wewe una date na huyu mtu na ikiwa you know. Hiyo alafu pia vile mpaka kwa viongozi wakubwa zaidi nilipigiwa simu kuulizwa. Yes.
So hii kwako ilikupa picha gani kwamba ni watu wanafuatilia ama ni watu wana hamu sana kujua mahusiano yako?
Ni watu wengi walikuwa wakipiga kwanza, si wanamuona Mpoki kama sio mwanamume. Yani hawezi kuoa, unajua ndio kitu ambacho nilichogundua hicho kitu. Sasa mbona wanamdiss sana eti yani wewe umeolewa na Mpoki wewe? So why? He's a man. So it means inawezekana. Kwa nini asiweze kuoa? Alafu watu wanakuwa wanamchukulia Mpoki kama chizi chizi, taira taira. Mpoki sio taira. That guy, sure I'm telling you, ako na IQ kubwa sana kuliko hata wengine ambao wana madaraka. Ukimweka Mpoki hapa na wengine ambao wana familia zao, wana madaraka kabisa, wana vyao kabisa, IQ ya Mpoki ni zaidi than them. Yes. Ila sasa pale akiwa kwenye kazi anakuwa kwenye kazi. Yeah,
Nataka nifahamu pengine vigezo ambavyo Dokii anavizingatia ama anatamani, vigezo ambavyo ni vigezo ambavyo unatamani viwe kwa mwanaume wako ambaye atakuja kukuoa ni vigezo vipi? Watu wanataka wafahamu, pengine tuta inspire na wake pia.
Mimi napenda tu mwanamume ambaye Mungu ameniweka kwenye roho yangu ya uumbaji wake. Kuna maumbile fulani hivi, yani muonekano fulani ndio huwa mimi naupenda.
Six pack.
It's not about six packs, man. Sitaki kufungua hivyo, lakini napenda mwanamume mzuri. Na pia vile vile mzuri kimuonekano, kiimani, kiheshima na pia kichapaji kazi pia, na anipende kweli kweli. Yes.
Awe mchapakazi na awe ni mwenye heshima.
Heshima, mchapakazi, mcha Mungu. Yes.
Ni miongoni mwa watu ambao sometimes maombi yao huwa wanaunganisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba apate mwanaume bora.
Unasema?
Wewe ni miongoni mwa watu ambao ukiwa unasali unaunganisha maombi yako upate mwanaume bora.
Ni kwamba mimi namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo atakayenipa. Anasema Mungu nitakapopata huyo mwanamume najua huyu ametoka kwa Mungu. Lakini sitaki kumsumbua Mungu eti kumuomba anipe mimi mume bora. Mimi namsumbua Mungu anifanikishe maisha yangu. Namsumbua Mungu aniweke imani yangu sawa sawa, niishi ni vile anavyotaka. Namsumbua Mungu kwa sababu ya my son na familia yangu. Yaani maombi yangu ndio yako huko sana, lakini kwa eti nisali eti nimuombe Mungu eti mimi nataka mume, mara hapana. It's just I'm waiting for hiyo.
Zako.
Kwa kweli sitaki kumsumbua Mungu. Unajua, yeah, it's true. Unajua mimi nawashangaa wa maombi ya wanawake wengi sana wanajisahau wao wenyewe. Wanawake wengi sana wanapokuja machurch, si ndio?
Mimi nasali sana. Naona maombi ya wanawake wengi sana, yani nipate mume, napate mume. Mtu mwaka mzima unasumbua, unamsumbua Mungu kumwombea, unataka mume, unataka mume, ikiwa unasahau kujiombea wewe mwenyewe ulinzi, kimafanikio, kuombea familia yako, kuombea yani your things ambayo inakuhusu wewe. Unaombea mtu hata umjui anatolewa lini, anakuja wapi, au yuko hapo, yupo tu, you know. Yani mimi napenda kuambia wanawake wenzangu wasipoteze muda wao sana kuomba Mungu kwa ajili ya mume. Wapoteze muda wao Mungu sana kumuomba Mungu, wawe karibu na Mungu, waishi katika nini. Ukishaishi katika hivyo na uombe sana familia yako, ile ndio roho yako. Mume tu atakuja atakuacha, familia yako haiwezi kukuacha.
Nataka tushare moment kidogo. Ushawahi kuumizwa katika mahusiano, that moment ambayo huwezi kuisahau kabisa?
Of course, sana sana. Barenio. Shaumizwa sana mpaka nikataka kuwa chizi.
Mapenzi ya kufanya uwe chizi.
Yeah, alitaka kuwa kwa sababu nilikuwa nikijisi kama nataka kuropoka hivi, kupiga kelele hivi, alafu ninarejea nashika Bible naweka. Kwa hiyo nishawahi kuumizwa. Sio mara moja.
Shida kwake ni nini hasa?
I don't know, it's just I don't know kwa sababu
Kia sana.
yani kwa kweli haya hayana majibu. Hiyo tu yanatokeaga. Nafikiri ile mkiwa wapya wapya mnapendana, soro yenu mkishazoeana mpaka hata ile testi sasa inaisha. Kwa hiyo mmoja anaanza ku jump to another nini hivyo.
Labda moment kwako pia, wewe ushawahi kumuumiza mtu ukasema huyu nimemuumiza, nimempa heartbreak.
Yeah, nimeshawahi pia.
Mara ngapi pengine?
I think mara tatu. Mara tatu.
Shida ni nini labda?
Vitu tu vinakuwa haviendi sawa. Vitu tu vinakuwa haviendi sawa kwa sababu unakuta mtu unamvumilia matatizo yake, unamvumilia matabia yake machafu machafu, sasa mpaka unaona umeshindwa kuvumilia. Sasa unaona yani mtu anakupenda kweli, unaona kabisa anakupenda, lakini aache makorokoro yake. Sasa akishaanza zile makorokoro yake, mimi napiga masarakasi mobu basi na mdamu. Yes.
Wakati unasikiza ngoma ya Rich Mavoko Mapenzi, kuna moment ambazo ziko mule ndani?
Yes. Kwa sababu nishapitia and I was thinking about, hey, dogo amefikiria nini? Yes, kwa sababu that situation, situation mimi nishapitia, ma friends zangu washapitia na watu ambao nawafahamu washapitia. Yes. Na hata yeye ashapitia.
Sio mwisho Rich mara nyingi.
Na of course, sio mara nyingi lakini ashaumizwa naye ashaumiza. Huwezi kuimba kitu ambacho ukijui mara. Wakiimba kwa feelings vile. Yes.
Hashtag tunaisha kwamba Dokii alitamani kuwa chizi kwa sababu ya mapenzi.
Tamani nilitaka kuwa chizi, yani nilikuwa naona kabisa shaking ya kichwa inakuja mpaka nikawa na meza dawa za kulala. Kwa sababu niliinvest sana kwa yule mwanamume na huyu ndio mume wangu wa maisha yangu na ni mwanamume ambaye yani nimewahi kumpenda mpaka leo hii.
Mapenzi hayo.
Nimekutana na wanaume wengine lakini sijawahi kumpenda kama yeye, na ndio aliwahi kuniumiza kwa sababu niliinvest, nilipoteza muda wangu. Kipindi na date naye alikuwa kama vile ilivyokuwa Diamond na Wema, you know? Yani Wema alikuwa kule, afu yeye alikuwa aha. Kwa hiyo nilijitahidi kipindi na date naye, watu waliniponda sana kwenye vyombo vya habari Bahrain kwamba uende naye si unajitia aibu, mwanamume mchafu, sijui ni nini. Kwa hiyo nililisafisha ile lijana dume, nikalitengeneza mpaka likafika kwenye peak, afu likanizidi. Sasa hapo sasa lipo nizidi wewe, ilikuwa mboko hiyo wanaita. Kuna mtu mmoja amenifundisha anasema mboko. Mboko ni kiboko anasema. Na ilikuwa ni kiboko cha kunichapia. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliniumiza sana.
Na still bado unampenda.
I know. No, I don't love him anymore. Mpaka hata najishangaa why ilikuwa vile. Na hata nilivyoondoka nilimwachia kila kitu. Sijadai chochote kwa sababu tulivuna wote. Sijadai hata shilingi 100. Niliondoka na niliacha kila kitu na nikaenda.
Moment unapokutana naye papo yule pale umemwona, unakuwaje kuwaje?
No, for sasa hivi najua moyo ukishazoea, ukishaenda enda unakuwa unachukua kawaida kwa sababu it's 8 years, mamuda yamepita bareni. Hata nikimuona tu namuona tu kawaida, alafu mimi nakuwa niko moyo wangu umefunguka, yeye kidogo anakuwa hujafunguka vile. Nishaona naye kama mara mbili tatu. Alafu lakini yeye ndo alinifuata. Mimi sijamuona kama mara mbili, ashanifuata yani. Kanistopisha kwenye gari, siku nyingine kani block kwa mbele. Nani huyu? Anakuja akanisalimia, tukakaa kwenye gari. Aliniomba tena samani. Anambia kumbe uliumia sana. Kamuelezea, ambia niliumia sana. Kingine pia kuna siku aliniona akaniita. Na kingine tumekutana tu kwenye matatizo ya misiba kwao, ya nilienda kumzika Mzazi
Nataka nishare moments moja. Ushawahi kupigwa na mwanaume?
kupigwa, huyo ndo namba moja. Aliwahi kunipiga mpaka nilipelekwa kwa Dr. Baren. Nakumbuka ilikuwa ile kuna hospitali fulani hapa Da Group. Nilipelekwa, afu kosa lenyewe ilikuwa iti antena tu, antena yenyewe mbovu, naona kama uchafu ndani. Baadaye mimi nikaitupa. Sasa iti kisa tu Baren antena. Nilipigwa, nilivimba, niligonjeka, nakumbuka mpaka nikapelekwa hospitali, afu daktari akaambia wewe mpumbavu kabisa. Yaani unampiga mwanamke hiki kipigo cha kufumania hiki kabisa. Unampiga mwanamke kisa ile antena. Antena bei gani? Are you serious? Au uko na tatizo lingine? Lakini ikaja kuonekana kwamba yule mshikaji ana matatizo ya hasira. Kuna watu wameumbwaga hivyo. Ya, kwa sababu hata kinini na mpaka anatetemeka. Yani akiwa akukataza kitu hivi, yani yeye anatetemeka hata kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyo ndo alinipiga nakumbuka.
Pengine Dokii ni maarufu, kwa nini hakuweka hilo jambo wazi watu wamsaidie? Au kwa sababu mapenzi ulikuwa unampenda, uliogopa ataadhibiwa?
Mimi mambo yangu sio kuweka kwenye mitandao. Unajua mimi ni mtu ambaye niko tofauti kidogo, I think so. And siwezi kuweka mitandao eti mambo yangu. Na sasa nikishaweka kwenye mitandao mnanisaidia nini sasa? Haya ndio nimepigwa na bwanangu au nimepigwa na mistangu. Unanisaidiaje wewe ndugu mwandishi wa habari? Ndio nimepigwa sasa.
Tunashare habari yako, labda vyombo vya sheria vipate.
Kushare for what?
Vyombo vya sheria
Kama there is sheria. Alafu mahakamani nitakuwa peke yangu huko, si ndio? Nyie mtakuja kunipiga piga mapicha tu unavyojidhalilisha. Me, I'm not that kind of person, kwa sababu hata nilipoondoka watu waliniambia pia, dai una haki yako hapa kama mwanamke, kwa sababu ulimtoa huyu. Tulikuwa tumeanza maisha mimi na yeye, nilikuwa naenda kwa mtembea kwa rafiki yake analala kichumba, unaingia hivi, tunalala watatu. Mimi naacha kwangu, mimi kama gorofani nilikuwa. Naacha kwangu na drive gari naenda kwenda huko, alikuwa anakaa Uswahilini kabisa huko kwenye kigeto.
ilikuwa.
Sitaki kutaja lakini Uswazi bari kwenye kigeto. Afu tunaenda pale kwenye kigeto eti yeye kuna jamake. Kwa hiyo mimi nalala huku kwenye ukuta, yeye analala kati ananizuia, afu jamaa yake analala. Kwa hiyo mkitaka kufanya mambo yenu kwanza jamaa atoke ndani, afu kija mnalala. So nilimtoa from that time, from zero to hero. Tukaja tukawa tuna bonge ya jumba. In those days ukiwa na nyumba ya milioni 25 si mchezo. Nazungumzia miaka 18 years back I think. Umenielewa? Mimi ndo ni teacher wake, nimemfundisha ku drive gari. Gari kaijulia kwangu ku drive, akaja kuona magari, nikaondoka nikaacha magari, nikaacha nyumba, nikaacha na mambo mengine, sijawahi kudai. Why? Nikafikiria tu nitajipa stress bure na nitajiaibisha. Unajua kila siku unaenda court, court, court. Sio kwamba nasema hivi kwamba wanawake wasidai haki zao, wadai, lakini kwa mimi ilikuwa ni tofauti kitambo hiyo. Ya, kwa sababu nyinyi mtapata habari, mtatoa, mtauza. Alafu mateso napata mimi. Nateseka, yeye lione lile limeachwa. Lione lile linadai haki. Na jua kweli unadai haki yako, lakini mimi niko tofauti. Yes, kwa sababu nilikuwa naamini hizi nyumba na magari haya kwa uwezo wangu mimi ninazipata. Kwa hiyo na before hata hapo kutengana, nilichukua muda wiki 2 kujenga nyumba yangu. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nikipata pesa nikifanya mambo kitambo hiyo, nikifanya mambo ya designing, Dokii design decoration. Kwa hiyo nikiangalia vile vyote nilikuwa na uwezo navyo, nitavipata bila stress. Lakini simwambii kwamba mwanamke asiende kudai haki yake.
Tushare moments, umeenda magetoni, umeishi geto kwa mwana au sio? Maisha ya geto yako vipi?
Maisha ghetto na mambo mob kwa kweli, na masarakasi mingi hata sihitaji hata kuyazungumza. Kwa sababu nilikuwa napenda sana mpaka nakuwa najisahau.
Ushakula sana sambusa na miogo.
Ukiangalia eti naacha kulala kwangu sasa, so what? Naenda kulala kwa ghetto huko. Ukitoka choo passport size. For the first time nimeenda kuoga, nimetoka nje. Ile nataka kutoka, nimeona ile pale uwani kote nimezungukwa na wananchi. Sasa zamani unajua wasanii waonekane onekani sana. Watu Dokii Dokii. Sasa ile choo iko huku imekatwa, huku imekatwa. Kwa hiyo ukitaka kuinama huku kunaonekana. Ukisema uinuke huku unaonekana. Kwa hiyo nikajikuta nimejikunyata niko hivi. Nafikiria sasa hawa watu mimi nitatokaje hapa? Natoka kwenye choo kama hiki kweli. Ndio kile unamuona kwenye television. Natoka kwenye hiki choo, hii passport size kama hivi. Afu kageto kenyewe na kakando pale.
Okay, so nice. Lakini sasa hivi pia kuna huu mtindo mpya, let's say wasichana wengi sasa hivi kupenda wanaume kwa sababu, au sio, kwamba mwanaume na mali ndio anaweza kuwa naye. Unawaambia nini wasichana ambao wanapenda mwanaume kwa sababu ya mali zake?
Mi kwa kweli naona tu apende hivyo hivyo, kwa sababu nao madume nao ukitoka nayo ndo kama hivi. Mimi nilitoka naye mtu from zero to hero akandampu. Unajua kuna vitu mpaka wanawake wanafanya, sio kwamba wanakurupuka tu. Kitambo hiyo wanawake tulikuwa tukipenda kweli. Tunamkabidhi mtu kila kitu, kila kitu. Bareni anakuja kutenda. Unalitoa huko lijamaa lijielewelewe mashambani huko, eh? Let's say umelitoa Usukumani huko.
Buseresere huko Rwamgasa. Umelileta town, naambia sasa baba hapa ndo town. Na kusafisha na kuogesha wewe tuendane na mimi. At the end of the day sasa ukisha mingo na ma friends zako, ashajua jiji, sasa na yeye anataka kujifanya eti yeye ndo mjanja kuliko wewe. Anakuja anakuumiza zaidi. So it's better ukakuta tu mtu na pesa zake, unachomoa pesa zake, akienda aende, wewe unaendelea na mambo yako.
Unaunga mkono watu wapende pesa kwa wanaume.
Kwa sababu mimi hata ishaniumiza hiyo. Hata mimi napenda pesa.
Hata Dokii anapenda pesa.
Of course.
Na pesa siko na Dokii.
Yani ukipata Zari la Mentari yani ni nadra. Sasa hivi nimejifunza kwa sababu nishaumizwa. Sio mara ya kwanza kuwatoa watu machafuchafu kuwaweka kwenye level afu akakuzingua. Sasa ya nini udili watu machafuchafu wakuzingua? Si bora tu kutana na mdosi malizana naye unaondoka zako. Yeah.
Okay, ushawahi kujutia kuchora tattoo?
Ah?
Ushawahi kujuta kuchora tattoo?
No, sijajuta. Na tatu yangu hapa na tatu yangu hapa na tatu yangu hapa.
Uko proud nazo.
Oh, of course, labda tu yaliharibu kidogo lakini sijaijuta yani.
Hiyo ni mika na nini hapo?
Kwa sababu sijaandika jina la mtu. Kwa hiyo mimi ni urembo wangu mwenyewe tu nimechora na tatu yangu hapa, nyingine iko hapa.
Ushawahi kuanza kuchora tattoo la jina la mpenzi wako?
Na sijawahi. Ikitokeaga haya, labda mapenzi hajanizidi kunifika hapa. Yes, but lakini pia vile vile nawapongeza wanaochorana. Mapenzi poa yale.
Swali la mwisho kwako wewe, Dokii, ukaribu wako na Morrison uko vipi?
That is my best friend. Yani is my best friend sana. Tofauti na watu ambao labda walikuwa wanafikiria au watu no, kwa sababu so many times Morrison akipata shida ananipigia, akitaka labda kama jambo linamtatiza ananipiga simu ananiuliza sehemu za kununua vitu. Alivyokuja mara kwanza kwanza ilikuwa ajui sehemu za kununua vitu vya bei rahisi, sehemu nzuri za kuenjoy.
Kuna vitu vya rahisi.
Yani kwa sababu unapigwa, mtu anaenda pale, si umeelewa? Anamuona Morrison. Hii ni tungure, oh hii nyanya, tomato. Inauzwa 1000, lakini kama una Morrison atamwambia 3000. Kwa hiyo nikawa namkabidhisha sehemu kama ni supermarket, au sehemu hata kama ni nini ya vinywaji, naambia hapa ndo unatakiwa uje kunywa vinywaji vyako kwa jumla au kwa rejareja. Hapa kwa hiyo namkabidhisha kwa watu. Hivyo inakuwa rahisi zaidi. Na pia vile vile hata akiwa na mambo yake kama kipindi kile cha stress zake za mambo ya Simba na Yanga, alikuwa akitakataka ushauri so many times and yeah. So for the first time kabisa ile tatizo kabla haijatokea Morrison aliniomba nimkutanishe na mzee Jakaya.
Wow, ukutanisha naye.
Na hayo sasa tusiongelee, ila tu hivyo. Ila tu ni kwamba akiwa na shida zake labda mawazo, kutaka kushare ideas, basi tuna share sometimes. Sometimes na share idea, namwambia fanya hivi, mwenyewe anaona hii sio sahihi, labda afanye hivi. Kwa sababu nilimshauri nilimwambia usiondoke huku Yanga, ngoja tuvumilie, lakini akaona sasa at the end of the day naye anatafuta maisha, anaona akaona maisha yake yaende huko. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Proud lakini yuko Msimbazi.
Kwa hiyo hata ukimwona hata even those days sometimes anambia mbona Morrison anaendesha gari lako, wewe mpenzi wako? Hapana. Anaendesha gari kwa sababu those days hakuwa na gari. Kwa hiyo ni best friend yangu. Hata mtu wangu mimi anajua kama yule ni rafiki yangu na sio bwana.
Usingo Dokii tena hapo.
Yaani sio mtu wangu mimi, mimi ni mpenzi wangu. Mtu wangu mimi wa karibu anajua yule pale ni.
Anajua kwamba ni mshikaji wako.
Ni mshikaji wangu, familia yangu najua kama yule ni best friend yangu. My son anajua kama yule ni best friend yangu.
Hakuna kingine zaidi ya hicho.
Hakuna. Ingekuwa watu walianzisha anzisha tu lakini imeishia kati.
Wacha stop.
Bare ningekuwa kingine mngeshazipataga. Kwa nini nijifiche? Sasa wewe ningekuwa kingine ningemruhusu yule nenda video vyake na vile video mdem singeenda kuvichapa chapa huko. Bare.
Okay, la mwisho kabisa ile hapa.
Mara haijaisha.
Wewe na Isha Bweti mko poa kabisa?
Nani?
Yes, Isha Bweti mko poa?
Kivipi labda?
Tuko na ile vuguvugu katika msiba wewe na Batuli, I mean. Wewe na Batuli mko poa?
No what you're talking about man.
Wewe na Batuli, sorry jina linitoka.
Sio Batuli pia. Kutokana na nini? Kwa nini niulize? Unajua yeye maswali ya kumpampa haya, mpe details za ukweli. Funga by then haikuwa ni nia ya Shabu yetu wala haikuwa Batuli. Yule ni msanii tofauti, ni msanii anayetaka kuwa msanii, ni mtu ambaye tofauti yani.
Okay.
Yes.
Okay, cha mwisho cha kuambia Tanzania wote, lakini pia maisha.
Wewe na yule dada uliokuwa
Okay, wewe na dada ambaye okay, mko sawa?
Sijai kumuonaga tena. Ila tu nilimshikisha adabu hivyo. Yeah, of course. Unakujaje kwenye msiba hutaki kupika? Yaani si tukupikie wewe mtoto mdogo, si tukuletee tukutengee na makucha yako nakuja alafu nasema kwamba wewe umefiwa eti nimefiwa msiba huu unanihusu wa kakangu. Umekuja umekaa mtaa tatu hujui kakako yuko kwenye nyumba gani, mwili wake umekwa. Hujui hata wafiwa wamekaa wapi, alafu unajiita mfiwa sana wewe. Kisa tumetoka Uingereza sijui huko ndo hutaki kupika. Ah, bareni, wapi wewe?
So kipigo ungelimshikisha adabu.
Ah, bareni sijampiga ila nilitaka kumpiga ila waliniwahi. Kina JB wengine walinizoea lakini sijampiga. Ila nilimpiga kwa maneno, kwa kumchamba kwamba wewe mtoto wa kike lako jiko. So unakuja hapa na makeup yako kwenye msiba, tumetoka Uingereza sijui si mume wako alikufaga, si mume wake mjane kutoka Uingereza. So if you are mjane kutoka Uingereza. Kwa hiyo ndio upiki. Mjane utakuwa wewe, wajane wako bana.
Alright. Mwisho kwambia Tanzania wote hapa wanakufuatilia Dokii.
Ah, I love you guys so much. I'm here. I'm back. Yes, yeah, this is the key Wenceslaus, Malkia wa Yanga, Malkia wa CCM, Malkia wa sasa, Madam Jatu.
Oh, lakini umempa fursa kwamba uko single.
Ah?
Fursa kwamba uko single.
Niko single. Si ndio?